Moja kati ya utenguzi ambao umefanyika na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni pamoja na utenguzi wa Hamadi Masauni. Huyu ni moja kati ya mawaziri ambao idadi kubwa ya walio wengi walikuwa wanawapigia sana kelele, na siku ya Disemba 8, 2024 Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amemteua Mhandisi Hamadi Masauni kuwa waziri wa nchi ofisi ya makamu wa rais, Muungano na Mazingira, akitokea Wizara ya Mambo ya Ndani, ambapo wizara hiyo amechukua Bashungwa ambayo ilikuwa ni ya mambo ya ndani. Sasa Masauni pamoja na wengine waliotenguliwa wataapishwa tarehe 10 majira ya saa 5 asubuhi Ikulu ndogo ya Tunguu kule Zanzibar. Sasa comment za walio wengi wanaonyesha kwamba wameshangazwa sana na kuweza kuzungumza zaidi. Sasa nikusome comment za wadau hapa. Mtu wa kwanza anasema huyu angepelekwa wizara mpya mimea, wadudu na viuatilifu. Mwingine anasema shida zinazowakumba Watanzania sio mawaziri wa mara ngapi wanabadilishwa, ila mambo ni yale yale, hayabadiliki. Mwingine anasema muungano na nini, ardhi ya Tanganyika inafanyaje? Haya, mwingine anasema kwamba jitu linaharibu sana kisha linatolewa linapelekwa pale tena kuharibu. Ina maana nchi hii yenye watu milioni 60 hakuna mtu smart kichwani zaidi ya huyu. Wengine wanasema kwamba damu za watu aliowaua zitamtafuna yeye Masauni na dikteta. Mwingine anasema kwamba kwa hiyo amehama na dhambi zake au amemwacha dhambi zake namna ambavyo zinaendelea. Mwingine anasema siku nyingine Chadema mjifunze, mkiona mmetangaza jambo la kufanya mnajiandaa kuanzia siku 2 na kuendelea, jua CCM anatafuta jambo kuharibu. Maria washaulini hao Chadema watumie mbinu za kutangaza leo, kesho watatekeleza, hizi za kujiandaa CCM na wao huandaa kuharibu. Mwingine anasema kwamba mimi ningekataa. Mwingine anasema huyo wangemtoa kabisa, hafai, watu washa potea sana, huyu kimya anahamasisha nini? Kwa hiyo hicho ndicho ambacho kimeonekana ni changamoto kubwa sana kuhusiana na kile ambacho kinaendelea. Ezekiel Mtowile, Baharia TV.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.